Zaidi ya wanafunzi 22 wa shule ya msingi De Paul iliyopo katika manispaa ya Songea mkoani Ruvuma wamejeruhiwa na radi wakiwa darasani. Mkuu wa wilaya ya Songea Pololeti Mgema amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kwamba mbali na wanafunzi pia mwalimu wa darasa hilo amejeruhiwa. Kwa mujibu wa mkuu wa wilaya, amesema idadi kubwa ya wanafunzi waliojeruhiwa ni wa darasa la sita na wachache ni wa darasa la tano. Baada ya tukio hilo, uongozi wa shule hiyo ulifanya jitihada ya kuwapeleka hospitali ya rufaa ya Songea Hamso. Hata hivyo, wanaendelea vizuri. Mgema ameeleza kuwa wanafunzi wengi wamepata majeruhi madogo na kwamba wamelazwa kwa ajili ya kuendelea na matibabu na kutoa wito kwa wazazi kutoa elimu kwa vijana wao kwamba wanapoona radi sio vyema kukimbilia chini ya miti ambako sio salama, hasa katika kipindi hiki cha mvua zilizoanza kunyesha katika maeneo mengi nchini. Kwa upande wake, mganga mkuu wa hospitali ya rufaa ya Songea Dr. Majura Magufu amesema watoto wote wanaendelea vizuri na wanapatiwa matibabu na kuwatoa hofu wazazi kwamba madhara ya radi yanakwisha taratibu. Hii ni mara ya pili katika muda wa wiki moja kutokea tukio la radi ambako mwishoni mwa wiki iliyopita radi ilipiga katika shule ya sekondari ya wavulana Songea ambako haikuleta madhara yoyote. Mimi naitwa Maria Kalonga kutokea Daily News Digital. Usiache kusubscribe, kulike, share na comment ili tuendelee kukupatia habari kutoka katika kila pembe ya Tanzania na nje ya Tanzania.